Tabasamu japokuwa ni jambo la kuhuzunisha. Najua Bwana Mashaka, mimi nataka nikwambie jambo moja. Ndio maana watu wengi sana hapa kijijini wananiita mimi mchawi, wengine wanathubutu kuniita mganga. Mimi sio mchawi na wala sio mganga, isipokuwa ni Mungu tu amenijalia kuona yajayo na yaliyopita, na naweza nikatabiri jambo likatokea kweli. Haya yote unayozungumza mimi nilishatabiri kwamba yatatokea, na kweli kabisa leo yametokea. Niliyaona haya na nilishayatafakari haya. Hata ujio wako nilikuwa nina mashaka nao, nikahisi kwamba ni hilo au lingine. Na mimi yule mjomba wangu wakati anamuoa yule mwanamke nilimwambia kabisa, huyu sio chaguo lako, huyu ni mwanamke ambaye anahitajika na mizimu, na yule ndiye atakayekuja kukitetea hiki kijiji. Lakini mjomba alinikatalia katu na kuona kwamba mimi namfitinia. Kwa hiyo haya mimi niliyaona.
Sasa mjomba, unanisaidiaje au tunafanyaje?
Mimi cha kukusaidia, nitamuita mjomba wangu, nitamfahamisha, nitatumia cheo changu, nitatumia ukubwa wangu kumshawishi. Endapo kama atanikatalia hapo, basi nitamwambia ukweli kwamba kuna adha kubwa mbele yako inakuja, au kuja kupata tatizo kubwa sana. Kwa hiyo mimi nitamuita mjomba, wewe majibu yako yote ya kuhusiana na msaada wangu kwako utakuja kuyasikia kwangu. Majibu yote atakayonipa na atanielewa tu, kwa kuwa mimi ndio mkubwa wake na mimi ndio tegemeo. Basi ndio hivyo Bwana Mashaka. Najua atapinga pinga, lakini nitamueleza, atanielewa. Kwa hiyo hayo niachie mimi.
Mimi niseme tu asante sana mjomba, asante sana.
Sawa sawa. Nashukuru.
Yaani wakati nakuja nilikuwa na mzigo mkubwa sana moyoni na kichwani, lakini mpaka sasa hivi tumeongea kidogo, afadhali nimetua mzigo na nategemea majibu mazuri sana kutoka kwako.
Ni kweli. Basi usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi, nitatumia cheo changu na kila kitu kumshawishi. Kwa hiyo haya masuala usiwe na wasiwasi.
Basi sawa, acha mimi nikuage.
Mimi nashukuru. Karibu sana.
Niende. Asante.
Karibu sana Mashaka.
Asante. Asante.
Sina mwendo mrefu maana kipindi hiki kidogo labda ukitoka shamba ukirudi hapa Bwana Mashaka. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Safi, karibu.
Njema kabisa.
Ah, safi, habari za siku.
Bwana shikamoo.
Marhaba, habari za siku.
Njema bwana mjomba.
Za kupotea.
Da, safi.
Karibu sana bwana.
Asante bwana mjomba.
Karibu.
Naona mazingira safi kabisa.
Ah, bwana tupo bwana. Naona kimya mjomba.
Unapendeza.
Atakuja kunitembelea.
Kwanza mjomba, zamani sana.
Ndio.
Yaani tangu nipate ile taarifa yako kuwa unanihitaji hapa nyumbani, niligazivika sana na kazi hapo.
Ndio, ndio.
Unajua sasa hivi kazi imekuwa ngumu sana mjomba wangu.
Ni kweli kabisa. Sasa hata mimi mwenyewe sasa hivi kilimo kimenishika sana yani.
Nikaona nitafikaje kwa mjomba?
Ndio, ndio.
Ila leo nimepata nafasi, nimekuja kukusikiliza mjomba wangu.
Ni kweli kabisa. Hata mimi huwa nabanwaga wakati mwingine wa shamba, lakini nikasema niliagiza mtu mara ya kwanza kimya, nikaagiza mtu mara ya pili nikaona kimya, nikasema mjomba mbona amenidharau sana.
Leo nimekuja mjomba bwana.
Sawa sawa. Mjomba, mimi nimekuita.
Ndio.
Nimekuita kuna tatizo.
Tatizo?
Kuna tatizo. Tena kuna tatizo kubwa sana.
Tatizo lipi tena mjomba?
Mjomba, unakumbuka wakati unaoa nilikwambia nini?
Hapana, sikumbuki mjomba wangu.
Ukumbuki?
Kabisa.
Mjomba, yule mwanamke Wandema hakufaa kuolewa na wewe. Yule mwanamke sio wa kwako. Yule mwanamke wa watu, na sasa wakati umeshafika.
Mjomba, hapo kidogo unanichanganya. Unanivuruga kabisa. Kuniambia yule mwanamke hafai kuolewa na mimi. Umeona? Alafu hapo sentensi yako nyingine umesema yule mke ni mke wa mtu. Sasa hapo mimi unanivuruga. Unatakiwa tu niweke wazi mjomba wangu nipate kukufahamu. Kwa sababu gani yule mwanamke anakuwa wa mtu wakati mwanamke mimi ni wa kwangu na tumefunga ndoa?
Mjomba, yule mwanamke ni mwanamke wa mizimu.
Ndio.
Yule mwanamke ndio atakayekuja kukikomboa kijiji hiki.
Kwa yule muhusika ambaye atataka kumuoa. Na sasa wakati wake nauona kama umeshafika. Ndio maana nikakuita tuzungumze. Yule mwanamke sasa arudi huku alikokuwa anahitajika.
Mjomba, acha kububabuma maneno. Hebu niambie kweli, huo mzimu ambao unataka kumuoa mke wangu ni mzimu gani? Au kijana mzimu ambaye anataka kumuoa mke wangu ni kijana aina gani? Acha kunificha, mimi ni mjomba wako.
Mjomba, mpaka nakwambia hivi na mpaka hivi leo nimekuita wewe, dada yangu tangu afariki amekuacha wewe mikononi mwangu, na shida yoyote ile itakayokutokea lazima niisikilize mimi.
Alifahamu.
Kwa hiyo sasa leo mpaka nimekuita hapa, kwa maana mjomba nakupenda, nimekwambia hivyo nina maana.
Najua.
Nilishatabiri mengi na nikajua kwamba endapo kama utakataa, basi baadaye ni hali mbaya sana itakuja kukukuta au adha kubwa sana itakuja kutokea.